Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam baraka ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na kutazama mambo ambayo kwamba yanaonyesha kutokuwepo kwa vipimo adili kwa ndugu zetu wa Kiwahabi na maimamu wao, ambapo kwamba wanapima watu kwa mizani mbili tofauti katika masala haya haya. Yule kafanya kosa hili hili ni ahlu sunna, lakini huyu mwingine kwa kufanya kosa lile lile, ikiwa ni kosa, tujalie ni kosa, yeye ni ahlu bid'ah. Pamoja na kwamba kama ulivyoona ahlul haqi wal istiqama, maibadhi wana hoja zao madhubuti katika waliyosema. Hawakusema tu kwa matamanio nafsi zao, kwa kumchukia mtu au kumpenda mtu, hakuna kitu hicho kwao. Inakutosha wewe kwamba maibadhi wanamkubali kabisa na wanamwambia radhi na wanampenda Al-Imamu Al-Adil Umar bin Abdul Aziz, nani katika ukoo huu wa Muawiya, lakini kafanya haki, kwa nini asipendwe? Kwa hivyo ibadhi hawatazamipo mtu yeye ni nani, madamu si mtume, wanatazama kasema nini na katenda nini. Sasa leo nataka nikunukulieni maneno ya Ibn Taymiyyah kutoka katika kitabu chake Minhaj Sunna. Anasema maneno haya: alwajhu alkhamis annahu laysa kullu khutaba as-sunna, laysa kullu khutaba as-sunna yadhkuruna al-khulafaa fi al-khutbah, bal kathirun min khutaba as-sunna bil-maghrib wa ghayrihi la yadhkuruna ahadan min al-khulafaa bismihi. وكان كثير من خطباء المغرب يذكرون أبا بكر وعمر وعثمان ويربعون بذكر معاوية لا يذكرون عليا. Hoja ya tano ni kwamba si makhatibu wote wa madhehebu za Kisuni, wa Kisunna, yani wa Kisunna. Na kwa hakika kama mwenyewe alivyoeleza katika kitabu hichi, mara moja utakuta mara mwingine watu anavyosema sunni kwa kitu gani yeye. Na kwa ufupi ni kwamba wakati huo watu wa sunna ni watu wa mrengo wa Muawiya, ndio wanajiita watu ahlu sunna. Mfahamiana? Kwa hivyo wanasema si makhutaba wote wa ahlu sunna walikuwa wakiwataja makhalifa wanne katika khutba zao, bali wengi katika makhutaba hawa wa ahlu sunna katika nchi ya Maghrib na nyinginezo walikuwa hawamtaji khalifa yoyote kwa jina lake, na walikuwa makhutaba wengi makhatibu wale wenye kutoa khutba za Ijumaa katika nchi ya Magharibi, nchi za Magharibi ya Kiarabu, yani Morocco, walikuwa wanamtaja Abu Bakar na Umar na Uthman na wanamfanya Muawiya kuwa ndiye khalifa wanne, ndiye wanne, hawamtaji Ali kamwe. Qalu, na wakasema, lianna haulai ittafaqa almuslimuna ala imamatihim, wakasema kwamba sababu ni kwamba hawa watu wanne hawa, Abu Bakar, Umar, Uthman na Muawiya, hawa Waislamu wamekubaliana juu ya uimamu wao, duna Ali, pasi na Ali. Unaona uzushi huo? Unaona huo uzushi? Ni siku gani watu waliokubaliana juu ya ukhalifa Muawiya? Muawiya ni self-imposed ruler, alikuwa katumia nguvu, akaishika miji ya Kiislamu kwa nguvu. Basi wale mchaguo ni watu maalum, ilikuwa huko kwao Sham alikokuweko, na hakuwa na masahaba katika baadhi ya riwaya katika grupu yake, isipokuwa wengine wanasema masahaba wanne, ni wachache kifupi. Masahaba wote walikuwa katika grupu la Ali kwanza, na baadaye wengine wakagawanyika wakaenda grupu la Naharawan, wakawa katika grupu la Naharawan, Ali na Naharawan ndio asilimia kubwa masahaba. Yeye huyu bwana Ibn Taymiyyah ananukuu hao wakisema kwamba watu wamekubaliana juu ya ukhalifa wa watu hawa wanne akiwemo Muawiya. Muawiya ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Bukhari alitabiri akisema kwamba umma wangu utaangamia kutoka katika mikono ya ghilma min hadha alhayy, vijana katika kabila hili, katika hawa min Quraysh, yani min Quraysh, ghilmat min Quraysh, katika vijana wa Quraysh. Vijana wa Quraysh wako ndio watakaoangamiza umma wangu, na hakuna katika tarikh watu waliotawala wakaangamiza isipokuwa wao walioanza kuangamiza, wakafuatiwa na Bani Abbas, wote Makuraish, lakini wao na ndio wakitawala vijana walivyosema. Sitaki kuingia huko kwa urefu. Hadithi ziko nyingi za kuonesha uovu wa Muawiya na wenzake. Inatosha hadithi taktuluka alfi albaghia, inatosha hiyo, hususan kama hadithi hiyo imekubaliana, isipokuwa Ibn Taymiyyah alitafuta njia ya kuidhoofisha ikawa hana, kapiga piga chenga, lakini hakuwa na njia hiyo, maana maulama wamekubali na wamesema ni hadithi, wengine wamefika kusema kwamba ni hadithi mutawatir. Kwa hivyo anasema hivi maneno, fa in kana, anaendelea sasa, anatia sharhi mwenyewe Ibn Taymiyyah, nani Ibn Taymiyyah anasema fa in kana dhikru khulafai bi asma'ihim hasana, ikiwa kuwataja makhalifa kwa majina yao ni jambo zuri, fa baadhi ahli sunna yaf'aluhu, baadhi ya ahli sunna wanafanya hivyo siku ya hutuba ya Ijumaa wanataja wote kwa majina yao, sawa. Wa in lam yakun hasana fa baadhi ahli sunna yatrukuhu, ikiwa si vizuri kufanya hivyo basi wako baadhi ya ahli sunna wanaacha hivyo, hafanyi. Falhaqu ala taqdirain la yakhruju an ahli sunna. Kwa hivyo kwa hali zote mbili hizo, atakayefanya hivyo basi hakutoka kwa miongoni mwa ahli sunna. Hayo ni maneno nani? Ibn Taymiyyah. Kwa hivyo hawa grupu ya watu ambao kwamba hawakumkubali Ali na badala yake wakawa wanamfanya Muawiya ndio khalifa wanne, Ibn Taymiyyah anawazingatia kwamba ni katika ahli sunna vile vile, kwamba wako wameshikamana na sunna. Kwa nini aliyemkataa Uthman bin Affan awe miongoni mwa watu wapotovu? Kwa nini awe miongoni mwa watu wabaya? Kwa nini awe miongoni mwa watu bidaa? Na hawa wote kwa mujibu wenu ni makhalifa, wametabiriwa pepo, makhalifa rashidina. Lakini hawa wamewakubali Ibn Taymiyyah, wamemkataa Uthmani, Ali. Ibn Taymiyyah anawaita ahlu sunna, na wengine waliokuwa wamemkataa khalifa mwingine au sahaba mwingine, wao ni watu bidaa. Nafikiri tunazidi kuona kwamba mambo yamekwenda na al-ahwa, matamanio ya nafsi, walmuyul, na inclinations. Watu wamekwenda na hayo, hawakwenda na kutafuta haki iko wapi na tuhukumu kesi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea inshallah na clip nyingine. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.